Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Asilimia ngapi baada ya advance?
Mheshimiwa, hatujamlipa fedha yoyote, amelipwa fedha ya advance payment tu, kwa sababu kazi ambazo amezitekeleza bado hazijafikia kulipwa hati ya malipo ya pamoja,
Kwa hiyo haja raise certificate yoyote mpaka sasa.
bado haja raise certificate yoyote.
Mlimpataje mkandarasi kama ana uwezo wa kiwango hicho?
Taratibu zilifuata kwa maana ya wakati wanatangaza mradi huu ulitangazwa kupitia njia ya TANEPS. Kwa hiyo walishindanishwa na yeye akawa kutokana na nyaraka pamoja lakini na ile thamani halisi ya mradi. Kwa hiyo tathmini ilifanyika na baadaye kupewa mradi.
Sasa hivi mnataka kufanya kwa force account, kwa nini hamkufikiri kufanya mwanzo kwa force account?
Mheshimiwa, wakati miradi hii inatangazwa mwanzoni tulikuwa tuna miradi mingi sana. Kwa hiyo kuna miradi ambayo tulitenga kwa ajili ya kufanya kwa force account, na changamoto tulikuwa nayo,
Mingi mradi wa shilingi milioni 600. Yaani mingi mradi wa milioni 600 mradi.
tulikuwa nayo miradi katika vijiji tofauti tofauti, lakini pia tulikuwa tunao wataalamu wachache kwa wakati huo.
Leo miradi hiyo imeisha mpaka mnataka kuuchukua kwa force account.
Miradi mingine mheshimiwa imeshakamilika inatoa huduma, lakini mingine ipo katika hatua ya mwisho. Ndio maana sasa hivi tunao uwezo wa kutekeleza.
Hili jambo haliko sawa, kwa sababu kama mradi mdogo namna hii mnaenda kuingia mkandarasi, kumpa mkandarasi mradi wa shilingi milioni 600, hamfanyi sawa. Sawa? Ni lazima niseme ukweli, sababu mimi ninavyojua mradi kama huu, kwanza kwa hiyo milioni 600 mngeutekeleza wenyewe ungekuwa labda milioni 400. Uongo kweli?
Kweli mheshimiwa.
Sasa kwa nini mmempa mkandarasi mradi mdogo namna hii? Kwa maana hiyo mnaweka wakandarasi wadogo wadogo kwenye kila kijiji, kila mahali. Kwa hiyo Dodoma nafikiri ndio eneo ambalo nimepita lina miradi ya maji yenye changamoto kuliko mikoa yote niliyopita. Hiyo sio sawa. Na kwa sababu mnaweka watu wakandarasi wadogo wadogo wengi kwenye kila eneo, kwenye miradi ambayo nyinyi wenyewe mnaweza mkafanya. Ne? Tumeenda mkoa mmoja, ni wapi tumeenda tukakuta mkandarasi nani, mamlaka ya maji ni Iringa. Iringa tumekuta Iruwasa wanatekeleza miradi Kilolo, wanatekeleza miradi wapi? Isimani. Na wanafanya vizuri. Tumekuta mradi mmoja wako 90% na vijiji 10 na 29, 28, 29. Bado kijiji kimoja tu kupata maji. Hapa kwa nini hamtumii mamlaka ya maji ya DUWASA kama ni hivyo? Kwa sababu hao wana utaalamu, wana wataalamu. Wakishindwa wataajiri vijana kwa muda kwa kila mradi. Wana uwezo wa kufanya hii miradi hata 20, 30 kwa wakati mmoja. Tukapunguza gharama, tukapunguza muda wa kusubiria. Lakini wana resources, wanaaminika kwenye makampuni ya kuzalisha vifaa. Ni lazima tufikirie kwa ajili ya wananchi. Tusijifikirie sisi na utaratibu. Utaratibu mara nyingine kama ni wahovyo, tutafute utaratibu wa maana wa kutufikisha kwenye matokeo. Sawa? Sasa hivi mtaanza hapa mchakato wa kuvunja mkataba tu utachukua miezi 4 5. Uongo?
Bwana mheshimiwa, kwa hatua tuliyofikia ifikapo 30 Juni mambo yote yatakuwa yamekamilika. Kwa hiyo baada ya mwaka wa fedha kuanza tutatekeleza kwa force account.
Kwa nini mlimuongezea miezi 6? Toka mwezi wa 12 sijui wa 11 mpaka leo. Why miezi 6 kama mnajua kabisa huyu bwana tatizo la kuongezewa mkataba ni performance? Sikilizeni, lazima muwe na uchungu na changamoto za wananchi. Lazima muwe na uchungu na shida za watu. Ingekuwa tatizo pesa, tungezungumza tatizo pesa. Sasa kama tatizo sio pesa, tatizo ni sisi, maana yake hatutendi haki. Huyu jamaa amekuja kwangu ofisini mpaka nikafikiria jambo ni kubwa. Kumbe jambo lenyewe hili hata ningekuwa kule ningekuwa nimejua tungekuwa tumelimaliza. Umeona unavyopiga hatua kila siku kuja ofisini. Mradi wa maji Handali, Handali, Handali. Nikajua jambo kubwa. Kumbe tatizo ni nyinyi tu kutoamua twende mbele. Lazima mimi kwenye jambo la kweli nasema ukweli. Kwenye hili sijaridhika kwa sababu naona changamoto ni nyinyi wala sio mtu mwingine. Kumuongezea miezi 6 mkandarasi Ambaye mnaona tatizo ni performance, ni kutotenda haki, ni kutotenda haki, kwa sababu unajua mtu kama hela ipo, mtu ana shida ya maji, maji ni mto maisha. Kwa nini hatuweki commitment? Kwa nini hatuchukui kama sisi? Hebu fikiria wewe ndio unaishi hapa bwana, wewe meneja wa RUWASA wa mkoa ndio unaishi hapa, hakuna maji, ungeridhika hivyo? Sasa kwa nini mnawaona wengine kama hawana shida? Na serikali, rais anajua nimeshatoa pesa kwa ajili ya tatizo la maji la nani? La Handali. Mmetatuliwa tatizo? Ni rais amewakwamisha? Ni nani? Sio sawa. Kwenye hili haliko sawa hata kidogo. Sawa rafiki yangu? Mimi sitegemei hapa mniambie miezi 4. Kama mmeniambia tarehe 1, tarehe 30 mwezi wa 3 wa 6, basi tunawapa miezi miwili na nusu mmemaliza. Kila kitu kiende pamoja.
Sawa.
Tukianza hiyo miezi 6, 4, 5 tena tutarudi hapa mwezi wa 12 mambo yako hivi hivi. Hapana. Na bahati mbaya mlionayo ni kwamba mimi nafuatilia kweli kweli. Mjue hivyo. Nitafuatilia hapa kujua mmefikia wapi. Hatuwezi kukaa kienyeji watu wanapata shida, hela ipo alafu eti hatutatui changamoto yao. Ili nikienda hata kumwambia waziri wenu hatakubaliana na ninyi. Sasa ili nisiende kumwambia, mkae mguu sawa, muhakikishe miezi miwili na nusu ili linaisha. Sawa bwana? Huu mchoro mzuri sana. Huu mchoro usipotafsiri kwenye maji hauna maana, uongo. Si tunataka huu mchoro uende kwenye vitendo. Tunaenda pale kuna DP namba 1, namba 2, tunafungua tunakunywa maji. Kwa hiyo mimi niwaombe sana kwenye hili mweke mkazo, mtatue hili changamoto. Sawa bwana? Na mimi nitaangalia miezi miwili na nusu kuanzia tarehe 30, itakuwa tarehe 30 mwezi wa 7, tarehe 30 mwezi wa 8, tarehe 15 mwezi wa 9. Tutakuja kuonana. Na hapa ni jirani, si unajua wote tuko hapo makao makuu. Sasa weka kienyeji alafu tutakutana na wenzenu. Asanteni.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.